Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rogers Rua.
Amina.
Mimi ni mzee mahali hapa katika kusanyiko hili, niko chini ya mchungaji Charles Ongoro. Basi ninafurahi jioni ya leo kwa kuwa tumeungana pamoja na wazee, nami nilikuwa nataka kuwapa neno kwa kifupi. Linazungumzia habari za kukaribisha wageni. Kuna watu ambao huwachukia wageni, na hasa anapoona pengine mgeni yule ni dhaifu dhaifu ama anaonekana ni kama hana mapato mazuri, wengi huwachukia wageni na kuwadhania ni kama wamekuja kuomba. Lakini maandiko yanatuambia katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 2 kwamba tusiache kuwafadhili wageni na kuwapokea, kwa maana katika kufanya hivyo huenda tutakuwa tumewakaribisha ama tumewapokea malaika bila sisi kufahamu. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa na moyo safi kuwakaribisha wageni, kwa maana ndani ya kuwakaribisha wageni tunapokea baraka zetu. Ni hayo machache. Bwana Yesu apate kuwabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu mimi naitwa Thomas. Ninashiriki hapa Bombolulu chini ya mchungaji wetu Charles Ongoro. Basi nikigusia andiko tu moja hapa kwa kutetea wakati ni kwamba Mathayo 21, Mathayo 7:21 ambayo inatufundisha kuhusu mambo na maombi. Maombi ni maombi ambayo yanaweza kusimamia hata upande wa ndoa yako, pengine mke wako ama familia yako ina shida katika nyumba. Hiyo maombi inakusimamia, na ukiwa mtu wa kuomba kila wakati na kufunga, pia inakusaidia katika familia yako. Mahali ulipo, mahali popote ulipo unapotutazama, na kufundisha ya kwamba uwe mtu wa kuwa na maombi kila wakati ili familia yako isimame. Maana bila maombi hakuwezekani chochote. Maana inakwambia kwamba kwa namna hii haitoki ila kwa kuomba na kusali. Na hata kama pengine wewe huna hiyo muda wa kuomba, inakuwa sasa ni vigumu kusimamia familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inafaa uwe mtu wa kuomba ili familia yako isimame katika misingi ya Mungu.
Amina.
Kama wewe unajiita kwamba umeokoka, basi na wewe nawe pia usiache kuomba ili familia yako isimame. Kupitia kwa kuomba kwako ndio familia yako inafanya nini? Inasimama na inakuwa imara kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo peke yake.
Amina.
Mbarikiwe.
Tumsifu Bwana Yesu.
Amina.
Majina yangu najulikana kama mtumishi Festus Nzai, nikiwa ni mzee mahali hapa, niko chini ya mchungaji Ongoro. Hakika ninamshukuru Mungu, maana kwa umbali amenitoa katika mambo mengi ambayo yalikuwa ni maovu na machukizo mbele zake, lakini kwa rehema yake ikampendeza akapata kuniokoa kwayo. Basi katika jioni ya leo ningependa kuongea nanyi wote mnaotutazama, na nitaenda katika ujumbe wa kufunga na kuomba. Kikweli maombi ya kufunga na kuomba ni silaha ambayo kama mteule ukikosa hutaweza kuweza kujikwamua katika mitego ambayo shetani anakutega nayo. Lakini katika kufunga huko na kuomba kunayo mifungo ambayo Mungu mwenyewe inampendeza, na katika kufunga ukiwa katika hali hiyo ndipo utakapoweza kuwa katika njia iliyo sawa, na hata maombi yako yale unayoombea Mungu akapate kuwapokea. Naomba mkapate kusoma kitabu cha Isaya 58 ukianzia mstari ule wa 6, hapo mtapata kuelezwa vizuri, kupata kufahamu mfungo unaokubalika mbele za Bwana, na utakapofunga katika njia hiyo, hapo utakuwa uko sawa, njia iliyo sawa. Ni hayo machache, mkapate kubarikiwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina anajulikana kama Moses Mwamburi, na kama jinsi wenzangu walivyonitangulia, naona wamenena vizuri kabisa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na mimi pia nilikuwa napenda kuchangia katika jumbe hizo kwamba kuna jambo moja jema kabisa katika yote ambapo ni heshima. Tumsifu Yesu.
Amina.
Heshima hii utakuta watu pengine wanaenda makanisani, lakini waga hawaheshimu wale viongozi wao, hawaheshimu wachungaji wao, na jambo hili huwa linakuja kuleta matatizo baadaye pasipo mwenyewe kujitambua. Maana katika kila mtoto anayekuwa ama kila anayefundishwa, kuna siku atakuja kuwa baba. Wakati utakapokuwa baba, kumbuka yale uliokuwa ukimfanyia mwenzako yatakupata. Kwa hivyo wakati unapokaa na wachungaji, unapokaa na kila Mpe heshima yake kama jinsi inavyostahili. Yangu ni hayo, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawasalimu sana kwa jina la Yesu.
Amina.
Pia mimi ni mzee wa mahali hapa chini ya mchungaji Charles Ongoro, na ningependa kupongeza hayo yote ambayo wenzangu wameongea kwa kusupport na pia kuongezea kipengele kimoja ambacho watu huwa wanakisahau, ushirika.
Ndio.
Hivi unatuona tuko mahali hapa ni kwa sababu ya ushirika. Na ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia 42 hadi 47 utapata mfano mzuri wa ile kanisa ya kwanza, jinsi walipokuwa na ushirika, walipendana, walikuwa na nia moja, na hakika watu waliokolewa kwa sababu walikuwa na mienendo mizuri. Hivyo tukiwa katika ushirika mzuri makanisani, basi Yesu atapendezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaona tunakosa ushirika na tunakuwa na upendo wa hila. Hivyo basi Yesu huwa hapendezwi na hali hiyo. Kwa hiyo tukiwa katika ushirika, maandiko tena yanasema ya kwamba ni upendo wa namna gani wa ndugu wakikaa pamoja kwa upendo, wakinuia pamoja, ni kama vile mafuta yanaposhuka kutoka ndevu za Haruni yakitiririka mpaka chini ya pindo la vazi lake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo na Bwana awabariki.
Amina.
Pigia Yesu makofi tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ujumbe wangu kulingana na vile ndugu zangu wametangulia, naweza nikasema nitaenda tofauti kidogo, ila lote ni neno la Mungu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Nitaenda na kuanza namna hii nikisema kwamba wokovu saa hii watu wameweka ni kama ni fashion show, watu wameweka ni kama ni wokovu ni kitu cha kuchezea. Wanatembea jinsi vile wanataka, ama wanabadili maandiko wakisema kwamba ni waamini, na wanatembea makanisani, kuna vitu wakiwa wanategemea, wakitembea vile wanataka kwa mionekano yao ya kibinadamu. Lakini nataka nikwambie hivi mpendwa, siku ya leo ukinifuatilia utapata kitu. Nisomee kitabu Warumi 10 mstari wake ni wa 9, ukianzia hapo ukishuka mpaka 10.
Kitabu ni Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu
Ndiyo, ndiyo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Tosha kwanza, mtumishi, simama hapo hapo. Ukimwamini kwamba alikufa na kafufuka, hapo yani kwa kumkiri tena ndani ya kinywa chako, hapo ndipo utakuwa mwokovu, yani utakuwa umeokoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninasema neno hili kwa sababu gani? Watu wameweka wokovu ni kama fashion show, lakini wokovu si fashion show, ni kumwamini Yesu Kristo alikufa na akafufuka, ni kwa ajili yetu, kumwamini na kumkiri ndani ya kinywa chetu.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Malizia mtumishi mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Ndiyo. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Tosha mtumishi, pigia Yesu makofi mazuri. Mbarikiwe, mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Eric Omondi, niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Servant Charles Ongoro. Tumsifu Yesu.
Amina.
Siku ya leo ninaenda kuzungumzia kuhusu imani. Wakati wa sasa, kwa sababu ya changamoto economy imepanda, watu wana maswali mengi kuhusu Mungu, wanasema kuwa maisha imekuwa magumu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Watu wengi wametoka katika njia, wameacha imani kwa sababu wanasema mambo yamekuwa magumu, wanafanya mambo mengine ambayo hayahusiani kuhusu kulingana na imani ya Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mungu anataka tumtegemee katika hali yote, katika shida zote tunazopitia, tumwamini yeye naye atatusaidia.
Mungu ametuwekea katika, kuna kitabu cha Mathayo 7:7 inasema tumuombe, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Unapopitia katika changamoto, mwamini Yesu na uombe, na Mungu atakufungulia kwa wakati wake. Ni hayo machache, mbarikiwe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Jared Omanga na nimeokoka na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Tuko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Pastor Charles Ongoro. Tunashukuru jioni ya leo kwa nafasi hii ambaye Bwana ametupa kuweza kusanyika mahali hapa, maana maandiko yanatufundisha katika Mathayo 18 mstari wa 20, wawili watatu wanapokutana kwa jina lake ako pamoja nao.
Ndio.
Tunajua mahali hapa hatuko peke yetu, bali Roho wa Bwana ako juu yetu, kama vile maandiko yanatufundisha katika Amosi 3 mstari wa 7, tukapata kujua kwamba kabla Bwana hajanena na kanisa, yeye hunena na watumishi wake wa Mungu. So mimi ningependa kuwahimiza kwamba tuzidi kuomba kwa ajili ya kanisa, tuzidi kuomba kwa ajili ya mtumishi wetu wa Mungu, maana kunao mengi ambayo Bwana ameandaa juu yake ili kanisa ikapate kujua kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Maana maandiko yanatufundisha katika Yohana 3 mstari wa 16, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, bali kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes.
Tunashukuru Mungu kwa upendo wake, ndio maana tumekusanyika mahali hapa ili kuzidi kuhimizana kwa njia moja hadi nyingine, maana huyu Yesu huwa ananena pamoja nasi kwa njia tofauti. Vile ananena na wewe sio vile ananena na mimi. So tunapokutana hivi kama kanisa, kunao mengi ambayo tunajifundisha, na kwa yote utukufu na utukufu unamrudia ule Yesu Kristo. So sina mengi, mbarikiwe kwa machache.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Anderson Karabu Mramba, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Tumekusanyika hapa ni kwa sababu ya kufunga na kutafuta ufalme wa Bwana, na baada ya kufunga tunajengana katika neno la Yesu Kristo ili tuzidi kuboreka katika ustawi wa Yesu Kristo. Katika mkao huu wa wazee huo unafanyika kila Jumatano na kila Jumamosi. Lengo letu ni kuboresha wokovu wetu uwe tofauti na wale wa mataifa, ili wa mataifa wasome kwetu ya kwamba huyu ameokoka kweli, wacha tufate njia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 6:33 kinasema hivi: utafuteni mwanzo ufalme wa Bwana na haki yake, na hayo mengine mtaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokusanyana namna hii, tunajifunza kutafuta ufalme wa Bwana. Ufalme wa Bwana unapatikana vipi? Katika kutenda kazi, katika kukaa hapa na kusoma neno la Yesu Kristo, kufanya kazi za Yesu Kristo, hata pia katika huduma za hapa kanisani, kufagia madhabahu. Kazi ni nyingi tu. Sasa inatupasa sisi ambao tumeokoka tuzitafute zile kazi, maana ni nyingi, na tunapozitenda vile, basi Bwana yeye atatuongezea yale mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mfano mzuri ni kitabu cha Luka 1 kuanzia 10. Pale tunakuta Zakaria alikuwa akihudumu katika hekalu na alikuwa ndani ya hekalu akihutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipokuwa akihutubu, malaika akamtokea. Alikuwa anatafuta ufalme wa Bwana.
Amen.
Sisi nasi kama wokovu tukikusanyika hivi, tutafute ufalme wa Bwana, na ufalme huu unapatikana katika kutenda kazi za Yesu Kristo, kufagia madhabahu, kujitolea hata sadaka, kujitolea hata kama ni upande wa token, kujitolea hata kama kusimama na maji, kufanya tu kazi nyingi, kusaidia ndugu zako, kusaidia wajane, kusaidia yatima, zote zile ni kazi za Kristo. Sasa unapofanya zile, Yesu naye atakutenda. Zakaria akawa akihutubu, malaika akimtokezea pale. Ukifanya hivyo utakuwa mfano kama Zakaria, Yesu atakutokea na atatutenda mema. Barikiweni sana nyote.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kwa majina ni mtumishi Charles Opondo Ongoro, tuko hapa Bombolulu Beroya, na kama ulivyosikia kutoka kwa wazee, sisi kazi yetu ni kueneza Injili, si hapa tu bali kote, lakini tunakutana hapa.
Mara nyingi Tuesday tunakutana kama siku ya leo Tuesday ni ibada ya wazee kwa kufunga. Kesho Jumatano tuko hapa na hata siku zingine hizo tuko hapa jioni kwa ajili ya ushirika. Kama vile ndugu yetu Thomas alivyosema kwamba tuombe siku zote na kufunga katika kitabu kile alichokitaja Mathayo 17:21 ya kwamba sote tuwe tukifunga, maana mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Ndugu yangu Joseph Mramba amepeana maandiko na akasema ni vizuri ushirika, kila mara watu wawe na ushirika. Waibrania 10:25 inasema msiache kukutana kama ilivyo desturi. Sasa tunakutana kama ilivyokuwa desturi ya wanafunzi wa Yesu toka mwanzo. Akamalizia na Waibrania na kitabu cha Zaburi 133:1 inayosema upendo na kukaa pamoja. Ni vizuri kukaa pamoja kama ndugu, ni kama mafuta yanayoshuka katika kidevu cha Haruni. Hiyo ni Zaburi 113 mstari wa kwanza. Na watu wakikaa pamoja kwa umoja, amani inapatikana. Nami nitamalizia kwa neno la ndugu yetu Joseph Mramba kwamba tukiketi namna hii tusiwe na hila. Kuna roho ya hila. Lakini Wafilipi 1 mstari wa 15 mpaka 18, Paulo anaongea na Wafilipi, anawaambia nyinyi Wafilipi mlio hapa, Injili itahubiriwa iwe ni kwa hila, iwe ni kwa husuda, iwe ni kwa fitina, ama iwe ni kwa kweli. Yaani katika mambo hayo yote, lakini Paulo anasema injili ni bora ihubiriwe. Katika hiyo hali yote itahubiriwa. Ndani ya makanisa kuna wachawi, kuna wenye hila, kuna wasengenyaji, lakini hao hao wachawi wataenda wahubiri nje na wataleta mtu nje, wao wakibaki na uchawi wao na hila yao, lakini yule waliyemleta ataingia mbinguni. Kwa hiyo Paulo anasisitiza ya kwamba katika hali zote ama vita vyote vinavyotokea makanisani, injili ni lazima ihubiriwe kwa kila mmoja. Pigia Yesu makofi tena. Nikimaliza na kusema hivi ya kwamba mkusanyiko huu unaoona ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na injili ni habari njema, na yeyote anayesikia habari njema hubadilika, habaki vile alivyo. Mubarikiwe sana, Yesu awatangulie. Tafadhali soma Biblia yako, omba na kufunga, na cha zaidi mno, katika sehemu zote mnazokutanika muwe na ushirika wa upendo kama huu, ndio tukae kama wanafunzi wa Yesu toka zamani. Asanteni. Asante.